Kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio. Sasa unaweza ukavuta picha kitabu ambacho kimeshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda kuangalia shindano lake pasina kuwa na kiingilio. Maana yake ni kwamba tuna dhima kubwa sisi kama Waislamu kuyaunga mkono mashindano haya, na kuyaunga mkono kwetu ni kwenda kuangalia namna gani watu wanashindania kitabu kitukufu, lakini tunakwenda kuwaangalia mama zetu, tunakwenda kuangalia watoto wetu wa kike, tunakwenda kuangalia wadogo zetu wakishindana kusoma kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa na kila Muislamu ambaye anatufuatilia hivi sasa atambue ya kwamba ana kila sababu ya kwenda kushuhudia mashindano haya ama kwenda kushuhudia tukio hili. Kama huna sababu ya msingi ya kutokwenda kwenye tukio hili, maana yake unajitengenezea dhima ya kuja kuulizwa siku ya mwisho, wakati watu wanashindana kusoma kitabu changu, wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muhimu sana tukazingatia hilo. Ni jambo ambalo kuingia kwake Benjamin Mkapa saa 12 asubuhi tayari hiyo ni ibada. Muda wote utakaokaa mle ndani zaidi ya masaa 5, muda wote huo upo ndani ya ibada. Malaika wako wa upande wa kulia muda wote yuko bize, anakuandikia kwamba unafanya jambo jema. Sasa just imagine ndani ya masaa 6 upo kwenye ibada, ni fadhila kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwa kurudia tena, hili ni jambo bora kuwahi kutokea. Tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wameandaa shindano hili. Itakuwa ni huzuni kwao, wanaingia Benjamin Mkapa alafu wanakuta uwanja mweupe, Waislamu hawajaingia uwanjani siku hiyo. Tunawakatisha tamaa siku nyingine kuandaa tukio bora kama hili. Sasa kuwapa nguvu viongozi wetu, kuwafanya waendelee kuandaa shindano hili kwa ubora na ubora. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisisitize kwa kusema ya kwamba tuna wajibu watu wote ambao tutajaaliwa kwenda kuhudhuria tukio hili, kwenda kuiona Qur'ani tukufu ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa uzuri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo aina Kiarabu chake iseme.
inayo, sitaki kuchukua 10,000. Waratili al-Qur'ana tartila.
Bwana kuna nyingine.
Ma zimeisha.
Uko vizuri.
Niko sawa sawa. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi nina msikiti. Kwa hiyo ndugu zanguni, twendeni tuka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika Ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.